Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari neno la Mungu siku ya leo, Alhamisi ya juma la pili katika kipindi cha Noeli. Katika tafakari yetu ya leo tutaongozwa na neno la Mungu ambapo somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 aya ya 11 hadi 21. Na Injili inatoka katika kitabu cha mwinjili Yohane sura ya kwanza aya ya 43 hadi 51. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili takatifu kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya kwanza aya ya 43 hadi ya 51. Siku ile Yesu alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Betisaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli, akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini, nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akawaambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama tulivyosikia katika Injili, Filipo anamuona Yesu na kwa upendo anamtafuta Nathanaeli ili naye amuone Yesu. Upendo wa Filipo unaonekana katika matendo. Katika tafakari yetu, naomba tuongozwe na wazo kuu, upendo katika matendo. Katika kutafakari upendo katika matendo, tuone mambo matatu. La kwanza, mwaliko wa kuonesha upendo katika matendo. La pili, sababu inayotupa msukumo wa kuonesha upendo katika matendo. Na la tatu, mambo tunayotakiwa kuzingatia ili tuweze kuonesha upendo katika matendo. Basi tuanze na jambo la kwanza. Mwaliko wa kuonesha upendo katika matendo tunaupata kutoka katika somo la kwanza tunapoambiwa, watoto wangu, upendo wetu usiwe maneno matupu, bali uwe upendo wa kweli na kwa vitendo. Kwa neno hilo tunaalikwa kwamba upendo wetu Usiishie katika hisia na maneno, bali uonekane pia kwa vitendo. Baada ya kusikia jambo la kwanza, tuone pia jambo la pili. Ni sababu gani inayotupa msukumo wa kuonesha upendo katika matendo? Wapendwa taifa la Mungu, sisi ni watoto wa Mungu. Tunavyoonesha upendo katika matendo, tunajitambulisha kwa watu wote kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Ndiyo maana katika somo la kwanza tunasoma kwamba sisi tunajua kwamba tumekwisha pita kutoka katika kifo na kuingia katika uhai kwa sababu tunawapenda ndugu zetu. Kwa maneno mengine, sisi tumekwisha ungana na Mungu, kwa hivyo ni watoto wa Mungu. Kwa sababu hiyo tunawapenda ndugu zetu. Basi tuone jambo la tatu katika tafakari hii. Mambo gani yatupasa kuzingatia ili kuonesha upendo katika matendo? Wapendwa taifa la Mungu, yapo mambo mawili ambayo tunatakiwa kuyazingatia. Nayo ni maisha ya huduma na maisha ya ushuhuda. Kama Yesu Kristo alivyoyatoa maisha yake kwa ajili ya ukombozi wetu, nasi yatupasa kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya kuwahudumia binadamu wenzetu. Na kama Mtume Filipo alivyoshuhudia uwepo wa Masia, uwepo wa Yesu Kristo kwa Nathanaeli, nasi yatupasa kushuhudia uwepo wa Mungu kwa watu ambao bado hawajamjua. Tukizingatia hayo, tutakuwa tunaonesha upendo katika matendo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frateri Paulus John Kawa wa Jimbo Katoliki la Bukoba, mwaka wa 4 wa masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.